الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخلاي إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبل الطعام وبعدما يفرغ منه. Tunaendelea na mlango wa 27 min hadha alkitab الشمائل المحمدية، tungu ya Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Babu ma jaa fi qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango uliokusanya yale yaliyopokewa kuhusiana na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuwa anayasema kabla at-ta'ami, kabla ya kula, wa ba'dama yafrughu minhu, na yale aliyokuwa anayasema baada ya kumaliza kula, bimaana adhkar qabla at-ta'am wa ba'da at-ta'am. Nini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema kabla ya kuanza kula na nini alikuwa anasema baada ya kumaliza kula. Leo tunaanza na hadithi ya 191 kuanzia mwanzo wa kitabu, hadithi ya 191, ambapo hadithi kabla ya hii ambayo tunaanza nayo leo ilikuwa ni hadithi ya Umar ibn Abi Salama, huyu aliyekuwa analelewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na siku moja Mtume alikuwa anakula naye, fakanat yaduhu tatishu fi sahfa. Umar ibn Abi Salama mkono wake ukawa hautulii sehemu moja, mara anamega hapa, mara anamega hapa kwenye ile sinia iliyowekwa chakula. Mtume alayhi salatu wassalam akamfundisha baadhi ya adabu, na alimfundisha takriban adabu tatu miongoni mwa adabu za chakula. Adabu ya kwanza at-tasmiya, akamfundisha aseme bismillahi wakati anapoanza kula. Adabu ya pili an yakula biyaminihi, ale kwa mkono wake wa kulia. Adabu ya tatu an yakula mimma yalihi, ale ule upande unaomwelekea kwenye ile sinia. Tukaona kwamba hizi ni baadhi ya adabu zinazotakiwa kuzingatiwa wakati wa kula, lakini zipo adabu nyingine nyingi. Kwa hiyo leo tunaanza hadithi inayofuata baada ya hadithi hii. Qala hadathana Mahmud ibn Ghailana قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان الثوري قال عن أبي هاشم قال عن إسماعيل ابن رياح أو رياح قال عن أبيه رياح بن عبيدة قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من طعامه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. Hadithi hii inatupeleka upande wa pili, adhkar za Mtume alayhi salatu wassalam baada at-ta'ami, baada ya kumaliza kula, kwa sababu hadithi zilizopita takriban zote zinazungumzia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kuanza kula, kuanzia hadithi ya kwanza ambayo ni ya Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya pili hadithi ya Abi Aisha radiyallahu ta'ala anha, nayo pia inafundisha adh-dhikru qabla at-ta'am wa huwa al-basmala, lakini kadhalika hadithi ya Umar ibn Abi Salama. Kwa hiyo kuanzia hadithi hii ya nne ambayo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, inaelezea maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, adhkar alizokuwa anazileta Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kumaliza kula. Anasimulia Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu fi al-hadith ath-thani ashar, tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 12 katika kitabu hiki. Anasema radiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha faragha min ta'amihi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapomaliza kula, qala, anasema haya maneno, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin.
Tabani hadithi baadhi ya wanazuoni wameitia illa liwujudi Ismaila ibn Riyahin, wakasema huyu ni majhul, lakini wapo ambao wanazuoni wameipa nguvu hadithi hii, akiwemo alimamu Tirmidhi yeye mwenyewe, ndio maana ameitaja. Alhamdulillahi alladhi at'amana. Nini maana ya hii dua? Alhamdulillahi alladhi at'amana, tunamhimidi Allah aliyetulisha. Allah azza wa jalla ndiye anayetulisha. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ndiye anayetulisha, bimaana ndiye aliyeturuzuku tukakipata hicho chakula, lakini ndiye anayetufanyia sahali kwenye maandalizi ya chakula mpaka ulaji wa chakula. Haya yote ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Na Allah azza wa jalla anapotaka usile ni kitu kidogo tu anakufanyia, unashindwa kula. Yamkini ukabaki na hamu yako, lakini huwezi kula, labda kwa kushindwa kuinua mkono au kwa kushindwa kufunua mdomo au kwa kushindwa kutafuna au chakula kikawa hakikai tumboni. Kwa namna yoyote Allah akitaka usile huli. Pamoja na kuwa binadamu katika hali ya kawaida anajiona yeye ndio mwenye uwezo. Ametafuta chakula, ameandaa chakula, amekula chakula, lakini haya yote ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Allah akitaka usile huli, iwe itakavyokuwa huli. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anapokupa taufiki ukala, tambua ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Yajibu alayka an tashkura. Alhamdulillahi alladhi at'amana, tunamshukuru Allah azza wa jalla aliyetulisha, wasaqana, na aliyetunywesha, tumekunywa kwa taufiki yake, waja'alana muslimin, na akatujalia kuwa ni Waislamu. Haya ni mambo matatu yametajwa kwa pamoja, ni miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla juu yetu: neema ya kutulisha, neema ya kutunywisha na neema ya kutufanya kuwa ni Waislamu. Lakini haya matatu yamepangiliwa kama vile anayetambua kwamba haya ni katika neema za Allah azza wa jalla, ukweli wa kutambua ni Muislamu. Kwa upande wa pili, bi maana Muislamu hutakiwi kughafilika juu ya neema zote ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na neematu al-it'am, neema ya kulishwa, lakini pia neema ya kunywishwa. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Ni ibara tatu, lakini kila ibara na kila sentensi ina uzito wake. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo hamdulillahi ba'da at-ta'ami sunna, kumhimidi Allah azza wa jalla baada ya kumaliza kula ni sunna. Kumhimidi Allah azza wa jalla baada ya kumaliza kula ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wanatuambia zimekuja siyagh aina nyingi za kumhimidi Allah azza wa jalla baada ya kula, aina nyingi zimekuja, na sunna at-tanwi'u fi al-ityani biha, yani wakati mwingine wanasoma dua hii na wakati mwingine wanasoma dua hii, lakini wanasema yule atakayetosheka na alhamdulillah peke yake aidhan asaba sunna. Lau umesahau dua zote au hujui dua zote, baada ya kumaliza kula sema alhamdulillah, wewe utakuwa unipatia sunna katika kumshukuru Allah azza wa jalla baada ya kumaliza chakula. Kwa hiyo alhamdulillahi baada at-ta'ami sunna, kumhimidi Allah azza wa jalla baada ya kumaliza chakula ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii ni katika ukamilifu wa kumshukuru Allah. Umeanza na bismillah, unamaliza na alhamdulillah. Aidan min fawaid hadha alhadith yanbaghi ala almuslim an yahmad Allah ta'ala ala an-ni'ami kulliha. Inampasa muislam amhimidi Allah azza wa jalla kwa kila neema aliyoneemeshwa na Allah. Na hii inaingia katika mlango wa shukrani, bimaana kila neema uliyoneemeshwa na Allah azza wa jalla inakupasa umshukuru Allah azza wa jalla. Utakuwa umetekeleza wajibu wako kisheria, lakini umekiri kwamba Allah ndiye aliyekuneemesha, lakini pia kumshukuru kwako Allah azza wa jalla ni sababu ya hiyo neema kuendelea kudumu, kuimarika na Allah kuendelea kuilinda kwenye maisha yako. Wanazuoni wanatueleza alfarqu baina alhamdi wa shukr. Ni maneno haya yanayokaribiana kiasi ya kwamba baadhi ya wanazuoni wanasema laisa bainahuma farq, Hakuna tofauti kati ya haya maneno mawili, alhamdu wa shukru. Wapo waliosema katika wanazuoni hakuna tofauti kati ya kumhimidi Allah na kumshukuru Allah, lakini baadhi wakasema kuna tofauti. Na miongoni mwa tofauti kati ya kumhimidi Allah na kumshukuru Allah, wanasema alhamdu yakunu bil lisan, alhamdulillah, unamhimidi Allah kwa ulimi, lakini ashukuru yakunu bil lisan wa bil qalbi wa bil jawarih. Kumshukuru Allah azza wa jalla kunakuwa kwa ulimi, moyo na kiwiliwili chako. Kuna mambo unaweza ukafanya, kwa nini unafanya? Unasema namshukuru Allah, kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam, yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamah. Akiulizwa kwa nini ya Rasulullah, afala akunu abdan shakura. Hii inaitwa ashukru bil jawarih. Lakini kumhimidi Allah ni kwa ulimi tu, alhamdulillah, umemaliza. Lakini kumshukuru inaanzia kwenye moyo, kwa kukiri kwamba neema ulizonazo zinatoka kwa Allah. Alafu shukrani inakuja kwenye ulimi, namshukuru Allah kwa kila neema. Lakini inakuja pia kwenye vitendo, vitendo vyako vionyeshe kwamba kweli unamshukuru Allah azza wa jalla. Aidan katika farq wanasema alhamdu yakun fi muqabili an-ni'ma wa biduni an-ni'ma. Unaweza kuleta alhamdu, kumhimidi yule unayemhimidi sawa sawa, iwe ni muqabilu ni'ma, kwa neema fulani uliyoipata kutoka kwake, au hata bila ya neema, alhamdu inakuwa hivyo. Lakini ashukr yakun fi muqabili ni'ma, shukrani inakuja pale unaponeemeshwa. Ndio maana hata binadamu unamshukuru, lakini unamshukuru wakati gani? Kama kuna jambo fulani la kheri amekufanyia, bana, shukrani. Lakini alhamdu a'ammu min ash-shukr. Alhamdu yakunu fi muqabili an-ni'ma wa fi ghairi an-ni'ma, lakini ash-shukr la yakunu illa fi muqabili an-ni'ma. Kwa nini? Kwa sababu alhamdu maana yake ni wasfu al-mahmudi bil kamali ma'a al-mahabbati wat-ta'dhim. Alhamdu ni kumsifia yule unayemsifia kwa ukamilifu, kwamba amekamilika, pamoja na kumpenda na kumtukuza. Hii ndio inaitwa alhamdu. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, ndio maana alhamdu inakuwa pale unaponeemeshwa, lakini pia inakuwa hata kama huoni neema hiyo uliyoneemeshwa, kwa sababu Allah azza wa jalla yeye anastahiki kuhimidiwa. Lakini ashukur inakuwa pale panapokuwa na neema. Hii inatupeleka nukta nyingine, alfarqu baina alhamdi walmadhi, tofauti kati ya kuhimidi na kusifia. Tofauti kati ya kuhimidi na kusifia. Nahnu namdahu Allah au nahmadu Allah, huwa lipi tunalifanya? Tunamsifia Allah au tunamhimidi Allah? طيب, kabla ya kujibu tuje tuone tofauti. Yote haya yanawezekana kwa Allah. Nahmaduhu wa namdahuhu aidan. Alhamdu kama tulivyoeleza ni wasfu almahmud bilkamal, ni kumsifia yule unayemsifia kwa ukamilifu, mahabbatan wa ta'dhima, pamoja na kumpenda na kumtukuza. Lakini almadhu ni kumsifia unayemsifia hata kama humpendi, hata kama humtukuzi. Yani unaweza ukaisifia mfano Marekani ina moja mbili tatu, je, maana yake unaipenda na unaitukuza? La. Kwa hiyo almadhu sio lazima kile ambacho unakisifia uwe unakipenda na kukitukuza, lakini alhamdu lazima yule unayemhimidi uwe unampenda na unamtukuza. Tayib, tofauti ya pili, almadhu yakunu fi alaqil wa fi ghairi alaqil. Kusifia, unaweza ukasifia kitu ambacho kina akili na kile ambacho hakina akili. Unaweza ukasifia gari, gari nzuri, nyumba nzuri, hapa unasifia, lakini alhamdu haiendi kwa yule ambaye ghairul aqil. Huwezi ukaihimidi gari, hapana, unamhimidi Allah azza wa jalla. Gari kwa uzuri wake unaisifia. Hizi ni tofauti walizotaja baadhi ya wanazuoni katika tofauti ya hii misamiati alhamdu washukru wal almadhu. Almuhim, hii ni dua ya kwanza ambayo unaweza ukaisoma baada ya kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Hadithi inayofuata, qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Yahya ibn Sa'id قال حدثنا ثور بن يزيد قال عن خالد بن معدان قال عن أبي أمامة قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا رفعت المائدة من بين يديه يقول: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا. رواه البخاري والترمذي. Hadithi amepokea Abu Umama na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 144 kwa yule ambaye anataka kumjua Abu Umama ni nani. Anasema radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha rufi'at almaidatu baina yadayhi, kinapoondolewa chakula mbele yake. Idha rufi'at almaidatu baina yadayhi, kinapoondolewa chakula mbele yake. Almaida tunatumia kwa maana ya meza, ndivyo tulivyozoea. Meza yenye chakula tunaita maida. Lakini amesema Sheikh Muhammad Shamsuddin Al-Azim Abadi kwenye kitabu chake Aunul Ma'bud, ambayo ni sharhu ya Sunani Abi Dawud, anasema at-tahqiqu fi dhalik, ukweli kuhusiana na neno al-maida, hiya ma yubsatu lit-ta'ami, ni kila kinachotandikwa ili kiekewe chakula, hicho kinaitwa maida. Qala at-tahqiqu fi dhalika anna al-maida hiya ma yubsatu lit-ta'ami, ni kila kinachotandikwa kikaekewa chakula, sawaan kana min thawbin au jildin au hasirin au khashab, sawa sawa kiwe kimetengenezwa kwa nguo, ni nguo tu imetandikwa, ngozi, jamvi, au kimetengenezwa kwa mbao, au ghairi dhalik, au chochote kilichotengenezwa kwa chochote, madamu hutandikwa kikaekewa chakula watu wakala, hicho kinaweza kuitwa maida. Qala falmaidatu amun, hivyo maida ni neno pana. Na hizi maida akasema laha anwa, zina aina nyingi, minha sufra wa minha alkhiwan. Kuna maida ambayo inaitwa as-sufra na kuna maida inaitwa alkhiwan. As-sufra ni ile inayotandikwa chini, sufra inawezekana ikawa ni lailoni zile wanazotandika wakaweka chakula, mkeka, jamvi au mfano wake. Qala wa minha alkhiwan, lakini pia katika maida ni khiwan. Khiwan ni ipi? Qala falkhiwanu yakunu min khashabin wa yakunu tahtahu qawaim min kulli janib. Hii tunaita Kiswahili meza. Kwa neno almaida sisi hufasiri meza moja kwa moja, na meza kawaida inakuwa ina miguu minne au miguu mitatu vyovyote, lakini inakuwa imeinuka, iwe imetengenezwa kwa mbao, kwa chuma au kwa chochote. Tunaposema meza zinaingia zote hizo. Mara nyingi inakuwa ina miguu na kitako cha juu, ambapo kwenye hiki kitako ndio tunaekea chakula. Kwa hiyo huku kwetu tunaposema almaida tunakwenda tu kwenye meza, lakini maida ni kila kinachotandikwa kikaekewa chakula juu yake ili watu wale. Bi maana hata jamvi linaweza likaitwa maida, hata mkeka nao unaweza ukaitwa maida, lakini neno maida kwa watumiaji limeghilibu kwa kitu kimoja, wa huwa alkhiwan, bi maana meza. Imekuja kwenye hadithi nafikiri Ibn Abbas au Anas ibn Malik kwamba Mtume alayhi salatu wasallam hajawahi kula juu ya meza, hajawahi kula juu ya meza. Tukasema meza kwa maana ile ile ya meza alkhiwan. Hadithi hii haionyeshi kuwa haifai kula juu ya meza, haionyeshi hivyo, kwa sababu hata Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu ambaye ni mpokeaji wa hadithi aliwahi kula juu ya meza, na masahaba walikuwa na hirs na pupa ya kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akasema ahlul ilm, Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu ameeleza kuwa Mtume hajawahi kula juu ya meza, lakini yeye mwenyewe amekula juu ya meza. Maana yake ni kwamba inawezekana Mtume hakula juu ya meza, na kutokula kwake juu ya meza haimaanishi kuwa haifai. Ndio maana Anas mpokeaji wa hadithi akala juu ya meza. Au inawezekana Anas ibn Malik ameeleza kuwa Mtume hajala juu ya meza katika alivyomuona yeye, lakini haina maana kuwa katika maisha yake yote Mtume hajala juu ya meza, hapana. Au ameeleza kuwa Mtume hajala juu ya meza kwa kuwa hakuwa anapendelea, lakini haina maana kuwa haifai kula juu ya meza, inafaa. Kwa hiyo meza hii ni meza gani hapa? Inawezekana meza hii iliyotajwa hapa Ni ule mkeka uliokuwa unatandikwa na Mtume anakula juu yake, si meza iliyobebwa na miguu kama tunavyotambua meza hizi za kawaida, ili iendane na hadithi ya Anas ibn Malik. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha rufi'at almaida, kinapoinuliwa chakula. Ndio maana sisi tumekuja kwenye chakula, sababu maida ni kila kinachowekwa chakula juu yake baada ya kuwa kimetandikwa, na raf'u almaida maanahu raf'u at'am. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam kinapoondolewa chakula ni mbaini yadaihi, mbele yake kile alichokuwa anakula. Yaqulu, alikuwa anasema hivi: alhamdulillah, namhimidi Allah, sifa njema ni zake Allah. Taban Allah azza wa jalla tunamhimidi, wa huwa ahlun lidhalik. Allah tunamhimidi na yeye anastahiki kuhimidiwa. Ndio maana imekuja alhamdulillahi, allamu hadhihi lilistihqaq, Allah anastahiki kuhimidiwa. Hamdan kathiran, tena kuhimidiwa kwa wingi. Tayyiban, himdi ambazo ni nzuri. Tayyiban yani khalisan min arriyai wassum'a, uzuri wake tunamhimidi himdi ambayo imetakasika na kutafuta riya na kutafuta as-sum'a. Yani tunamhimidi Allah azza wa jalla himdi zenye ikhlas, ndio maana ya tayyiban. Mubarakan fihi, lakini pia zenye baraka ndani yake. Haya maneno yote tunayajua, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira muwadda'in. Hapa ndio panapoanza kibarua. Ghaira muwadda', muwadda' maanahu matruk. Kwa hiyo ghaira muwadda', ghaira matruk, lakini maana yake inakuwa nini? Tunamhimidi Allah kwa wingi, ghaira muwadda'in, bila ya kuacha. Kuacha nini? Bila ya kuacha kumuomba riziki. Ghaira muwadda'in, ghaira matrukin talabi minhu. Tunamhimidi Allah na tutaendelea kumuomba Allah, ndiyo maana yake. Tunamhimidi na kumshukuru kwa hii neema na tunaendelea kumuomba neema. Hii ni tafsiri katika tafsiri za wanazuoni. Ghaira muwadda'in, ghaira matrukin talabi minhu, tunamhimidi bila ya kuacha kuendelea kumuomba aendelee kuturuzuku. Ghaira muwadda' au ghaira muwadda'in, tunamuomba Allah pia kiwe chakula hiki sio chakula cha mwisho kutoka kwake, yani la yakunu hadha akhir ta'amina minhu. Hii pia ni katika tafsiri ambazo wamefasiri wanazuoni. Kwa hiyo inawezekana ghaira muwadda inarudi kwenye chakula au inarudi kwa yule aliyetujalia chakula. Ghaira muwadda kama inarudi kwenye chakula, yani kisiwe hiki chakula cha mwisho. Ghaira muwadda'in, tusiwe sisi kwa chakula hiki ni wenye kuacha kumuomba Allah kuturuzuku. Tumeelewana? Ghaira muwadda, imma tuwe tunamkusudia Allah au tuwe tunakusudia chakula chenyewe. Kwa hiyo tunamhimidi Allah kwenye kula kila chakula, na wala chakula hiki si cha mwisho kumhimidi Allah. Tunamhimidi Allah kwa kila chakula bila kuacha kumuomba Allah aendelee kuturuzuku. Wala mustaghnan anhu rabbana, vile vile tunamhimidi Allah azza wa jalla bila ya kutosheka naye. Na yeye Allah azza wa jalla sisi si wenye kutosheka naye. Wala mustaghnan anhu rabbana, na tunamhimidi Allah azza wa jalla bila ya kutosheka naye. Bimaana Allah tunaendelea kumuhitaji na haitafika wakati sisi tumetosheka na Allah, bimaana hatumuhitaji Allah, huo wakati hautafika kwa Muislamu. Katuruzuku, tumekula tumeshiba, lakini bado tunamuhitajia yeye Allah azza wa jalla. Ndiyo maana ya hii dua. Khulasa almaana, mukhtasari wa maana iliyopo kwenye dua hii, hasa kwenye kipengele cha mwisho, ghaira muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana, ni kuonyesha kwamba Muislam hata akiwa katika neema bado anahitaji kumwomba Allah azza wa jalla, bado anahitaji ziada kutoka kwa Allah azza wa jalla, na Muislam hatakiwi kutosheka na fadhila za Allah juu yake. Lakini vile vile dua hii inatufundisha kwamba kwa kila jambo, uwe na neema utakavyokuwa, ujaaliwe utakavyojaliwa, hakika bado wewe ni muhitaji kwa Allah azza wa jalla, na kila mmoja wetu ni muhitaji kwa Allah azza wa jalla. Hii ni dua ya pili miongoni mwa dua alizokuwa anaziomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kumaliza kula. Taban Mtume alayhi salatu wassalam katika utaratibu wake aliokuwa nao, kana idha akala inda ahadin, alikuwa akipata mwaliko akala kwa yoyote, la yakhruju min indi hatta yad'u la, ilikuwa kawaida yake hatoki mpaka awaombee wale watu wenye nyumba. Mara nyingine walikuwa wanaomba kama tulivyoona kwenye baadhi ya hadithi kwamba ya Rasulullah ud'u lana, tuombee. Lakini mara nyingine Mtume yeye mwenyewe alikuwa anawaombea. Na miongoni mwa dua alizokuwa anawaombea kama alivyopokea Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Au katika dua maaruf, akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa dhakarakum Allahu fi man inda, au Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Kwa hiyo alikuwa kama amekula nyumbani kwake atasoma hii dua amemaliza, lakini kama amealikwa kwa watu anasoma dua ya kumaliza kula, lakini kadhalika anawaombea kheri wale walio mualika. Aidan wakana min hadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna sahiba albayti la yaqumu min ala at-ta'ami illa akhir aljalisin. Ilikuwa katika mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasallam ni kwamba yule aliyealika watu wakaja nyumbani kwake, watu wanapomaliza kula, yeye asiwe wa kwanza kusimama, asiwe wa kwanza kusimama, asije akawatia tabu wale aliowaalika, kwa sababu mwenye nyumba kama atasimama alafu aanze kunawa na wewe mgeni bado wala, utajisikiaje? Sasa kama vile anakupa ishara kwamba bana, muda wa kula umeshaisha, msimalize hicho chakula, kuna kina mama huko, si ndio manake? Lakini hata kama ameshiba, lakini bado yupo, mara kagusa kindizi kidogo, na nyinyi wageni anawapa moyo wa kuendelea kula, lakini kala kidogo tu kanawa, kakaa kando awatazama nyinyi, mtakaa vile ujamaa anataka na sisi tushibe, inawezekana hiki chakula bado kina matumizi. Kwa hiyo katika adab, unapoalika watu usiwape wakati mgumu, ikiwezekana wewe uwe wa mwisho kabisa kuonyesha kwamba umeshiba. Wacha wale ulioalika wale kwa nafasi zao, wale chakula kiwaingie katika matumbo yao. Hadithi inayofuata, قال حدثنا أبو بكر محمد بن أبانا قال حدثنا وكيع قال عن هشام الدستوائي قال عن بديل بن ميسرة العقيلي قال عن عبد الله بن عبيد بن عمير قال عن أم كلثوم قال عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأكل الطعام في ستة من أصحابه، فجاء أعرابي فأكله بلقمتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو سمى لكفاكم. رواه الترمذي وقال حسن صحيح. Hadithi inayopokea bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 25 kwenye kitabu hiki. Anasema Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakulu at-ta'am. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alikuwa anakula chakula fi sittatin min ashabi, akiwa yuko na masahaba zake takriban sita, Masha Allah, walikuwa wamezunguka sinia. Fajaa arabiyun, akaja mbedui mmoja kutoka huko alikotoka, akaingia kwenye hiki kiringi, faakalahu biluqmataini, chakula chote kile akakimaliza kwenye tonge hizi, tonge mbili. Mashaallah, tonge mbili ya watu sita wanakula, Mtume yuko nao. Kaja mtu mmoja, chakula chote kile akakimaliza kwenye tonge mbili. Taban chakula kilikuwa kidogo taban, na ulaji wa masahaba tunatambua, na Mtume alayhi salatu wasalam ulaji wao ulikuwa ni ulaji wa wastani. Kwa hiyo dhahiri yake ni kwamba masahaba hawajashiba, kwa sababu huyu bwana amekuja kuwazunguka, amekukusanya chakula chote kwenye tonge mbili. Wao walikuwa wanakula polepole. Na ukitoka watu wa tablighi katika mambo ambayo wanakumbushana kwenye chakula, wanasema wakati unakula tonge yako isiashirie kiburi wala dharau. Wakati unamega tonge, tonge isiashirie kiburi wala dharau.
Kivipi? Wanasema tonge kubwa sana inaashiria nini? Kiburi. Tonge ndogo sana maana unadharau na hiyo chakula. Kwa hiyo tonge yako iwe ya wastani. Haya huwa wanasemaga wao, lakini katika adabu za kula ndivyo inavyotakiwa. Yaani umege tonge inayoendana na mdomo wako, sio tonge kubwa mdomo mdogo, kiasi ya kwamba ukitia tonge mdomoni yani hata kutafuna huwezi. Si katika adabu za chakula, iwe tonge ya wastani ambayo ukiitia mdomoni unaweza ukatafuna vizuri. Kwa hiyo amekuja huyu bwana, chakula chote kile akakimega ndani ya tonge mbili. Kwa hiyo inaonekana kama vile masahaba hawajashiba kwa sababu chakula kilikuwa kidogo, wanakula polepole. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, lau samma lakafakum, kama vile anaeleza kwa nini nyinyi hamjashiba, si kwa sababu chakula kilikuwa kidogo, lianna albaraka tazidu fi at'am wa tukathiruhu. Baraka inapokuwepo baada ya kuwa watu wote wamesema bismillah, baraka inazidisha kile chakula, hata kama kidogo huenda mkashiba. Lau samma, lau huyu bwana aliyekuja baadaye ingeanza na bismillah, lakafakum ay la ashba'akum, hiki chakula kingewashibisha, kingewatosha. Maana yake ameingia akaanza kula bila ya kusema bismillah, chakula kikamalizika mapema kabla masahaba wengine hawajashiba. Na kwa nini? Kwa sababu huyu aliingia bila bismillah, maana yake shaitanu akala ma'ahu wa dakhala ma'ahu, shaitani amekula pamoja naye na ameingia pamoja naye kwenye huu mkumbo. Ilishapita hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuwazuia baadhi ya watu waliokuwa wanataka kuingia kwenye grupu la kula bila ya kusema bismillah. Amemzuia mwanamume, akamzuia pia kijakazi. Akasema hawa wamekuja wanasukumwa na shetani, na lau tungeliwaacha wangetuingizia shetani kwenye chakula chetu. Lakini huyu inaonekana amekuja labda alikuwa upande tofauti na karibu alipo Mtume, kwa hiyo Mtume alishindwa kumzuia, akala bila bismillah, tonge mbili tu chakula kikawa kimeisha. Hii inatupa faida gani? Inatupa faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, tarku tasmiya yadhurru bil akilin, kuacha kusema bismillah hata mnapokula pamoja, athari yake inafika kwa wale wote wanaokula, sababu utamuingiza shetani kwenye hiyo sinia, sawa sawa uko peke yako au uko na wenzako. Ashaitanu yantahizu alfursa fala yaj'aluhu yantasiru alayk, shetani siku zote anavizia fursa, anatafuta upenyu. Usimpe hiyo fursa wala usimpe hiyo nafasi. Bimaana kila ulipofundishwa dua na dhikr isome, usiiache, kwa sababu dua ni silah bainaka wa baina aduwik. Dhikr ni silaha baina yako na adui yako, na adui yako mkubwa ni shetani. Ndio maana hata pale ulipofundishwa kusema bismillah, sema bismillah. Yamkini ukiacha kusema bismillah, adui yako atapata fursa, na hutakiwi kumpa fursa adui yako. Aidha, min fawaidi alhadithi aklu aljamaa barakatun wa khair, kula pamoja ni sababu ya baraka na khairi. Na haya kaelekeza Mtume alayhi salatu wasallam moja kwa moja, qaulan wa fi'la. Katika matendo ni pamoja na haya tuliyoelezwa kwenye hadithi hii ya Bi Aisha, kana yaakulu fi sittatin min ashabihi, anakula pamoja na masahaba zake sita. Lakini pia aliwaelekeza masahaba akawaambia, ijtami'u fi ta'amikum wadhkuru isma Allahi alayhi yubarak lakum fihi, mnapokula kuleni pamoja, semeni bismillahi, Allah atawabarik. Fa aklu aljamaa barakatun wa khair, kula kwa pamoja ni sababu ya baraka na ni sababu ya khairi. Aidha, min fawaid alhadithi jafa'u al-a'rabi wa jahluhum bil ahkam, tabia ngumu walizokuwa nazo mabedui, lakini pia kutokujua kwao nyingi katika hukumu za sheria. Mabedui tabia zao zilikuwa kidogo mtihani, na huyu aliyekuja hapa akaingia kwenye hili kundi ambalo Mtume alikuwa anakula pamoja na masahaba zake, huyu ni Arabi kama hadithi inavyosema, fajaa arabiyun, akaja mbedui. Hawa bado mafundisho mengi ya Mtume alikuwa hayajawafikia, adabu nyingi walikuwa hawazijui. Na unaposoma ndani ya Qur'an kwenye hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, unakutana na nusus nyingi zinazoeleza tabia ngumu walizokuwa nazo al-A'rab, na hii ni moja katika hizo tabia ngumu. Kwa hiyo umuman al-A'rab wamesifika bil jafa, al-ghilza wa shidda, Waljahlu bil ahkam, lakini pia utambuzi wao kwenye hukumu za sheria ni haba, ni kidogo. Tumalizie na hadithi ya mwisho, hadithi ya 194. Qala hadathana Hannad wa Mahmud ibn Ghailana qala hadathana Abu Usama qala an Zakaria ibn Abi Zaida qala an Sa'id ibn Abi Burda qala an Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allaha la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata aw yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha, rawahu at-Tirmidhi wa qala hasanun. Hadithi ya mwisho kwenye mlango huu wa 28 ni hadithi inayosimuliwa na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha, hakika Allah azza wa jalla, la yarda, anaridhia, bimaana anapenda, na akipenda atalipa thawabu. Inna Allaha la yarda 'anil 'abd, hakika Allah anaridhia kwa mja, an yakula al-aklata, ale walau mlo mmoja, au yashraba sharbata, anywe walau mnyo mmoja, kunywa walau mara moja, fayahmadahu alaiha, kisha baada ya kumaliza kula au kunywa akamhimidi Allah. Allah analiridhia hilo, analipenda hilo. Lipi? La wewe kumhimidi Allah baada al-akli wa baada ash-shurb. Hata kama umekula luqma wahida, Allah anapenda umhimidi baada dhalik. Hata kama umekunywa maji funda moja au tama moja, Allah anapenda umhimidi. Ndiyo maana ya hadithi. Kama Allah anapenda, maana yake unahimizwa kufanya hivyo. Kama Allah anapenda, maana yake atakulipa kwa hii kheri uliyoifanya. Hapa tunajifunza kwamba ili kumshukuru Allah azza wa jalla baada ya kumaliza chakula, sio lazima uwe umekula ukashiba, umetengewa ukala ukashiba ukavimbiwa ukacheua ndio alhamdulillah. Hapana, hata kama umekula tende moja tu, baada ya kumaliza alhamdulillah, Allah anapenda hilo. Umekunywa maji, juisi au kinywaji chochote, funda moja umemeza, alhamdulillah, Allah anapenda, anaridhia na atakulipa. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha msisitizo juu ya sunna ya kumhimidi Allah azza wa jalla baada ya kula, sawa sawa chakula ulichokula kiwe ni kingi au kiwe kidogo. Na hii ni kuendelea kutambua kwamba Allah azza wa jalla ndiye aliyekuneemesha hata kwa hiyo tangi moja uliokula au hata hilo funda moja la maji ulilokunywa. Tunamalizia na maneno ya Ibn Battal alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema ittafaqu, wameafikiana wanazuoni ala istihbabi alhamdi ba'da at-ta'ami, juu ya kupendeza kumhimidi Allah baada ya kumaliza kula. Qala wa waradat fi dhalika anwa'un au wa waradat tahta dhalika anwa'un la yata'ayyanu shay'un minha, na zimekuja dua nyingi za kumhimidi Allah baada ya kula. Tumeona alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Na hii hadithi ya mwisho ya Bi Aisha, fayahmadahu alaiha, ile alhamdulillah. Wanasema hadithi ya Bi Aisha ni dalili kwamba kiasi kidogo cha kumshukuru Allah baada ya taam ni kusema alhamdulillah, sababu Mtume kasema inna Allaha la yarda 'anil 'abdi an yakula al-aklata au yashraba sharbata fayahmadahu 'alayha, akamhimidi juu ya hicho chakula au kinywaji. Kwa hiyo neno alhamdulillah linabebwa na kauli hii ya Mtume fayahmadahu 'alayha, yasduqu alayhi alhamdu, ile kusema alhamdulillah tayari umeshamshukuru Allah azza wa jalla. Anasema zimekuja siyagh nyingi za kumhimidi Allah baada at-ta'am, wala yata'ayyanu shay'an minha, na wala hakuna dua ambayo lazima usome hiyo baada ya kumaliza kula. Inawezekana ukasoma hii ukasoma hii ukasoma ile, maadamu zote zimethibiti na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika zile tulizoona nimesoma hapa mbili. Ya kwanza alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, ya kwanza hiyo. Tumeona ya pili kwenye hadithi ya Abu Umama, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana, ya pili hiyo. Ya tatu alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, taban haipo kwenye kitabu, nyongeza kwenye baadhi ya riwaya. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, tunaijua hii.
Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Ya nne ambayo inafanana na hii tuliyosoma kwenye kitabu, alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu. Nairudia tena, inafanana na ile ya pili kwenye kitabu, alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin, limeongezeka ile neno ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu. Hizi ni baadhi ya adhkari zilizokuja ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anazisema baada ya kumaliza chakula. Kwa hiyo yote ambayo Muislamu amehifadhi anaweza akaisoma, na kama umehifadhi zote wewe unabadilisha, muda huu unasoma hii, muda mwingine unasoma nyingine. Kwa hiyo kwa kufika hapa tunakuwa tumefika mwisho wa mlango huu, ambapo kwa ujumla tumeona alichokuwa anasema Mtume alayhi salatu wasalam anapotaka kuanza kula ni bismillah, na alichokuwa anasema kama atasahau kusema bismillah akakumbuka katikati akiwa anaendelea kula, tumeona anasema nini? Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Na anapomaliza kula alikuwa anasema alhamdulillah kwa sigha mbalimbali zilizokuja, na tumemalizia na hizi sigha nne, na yamkini zipo nyingine katika zile zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hizi tumezitaja katika mlango wa mfano. Umehifadhi zote, utakuwa unabadilisha badilisha. Umejaliwa moja, basi utabaki na hiyo moja. Lakini vyema baada ya kuwa leo tumejifunza mbili tatu, ukaongeza salio katika dua za kusoma baada ya kumaliza chakula, ili uwe unabadilisha, mara unasoma hii na mara unasoma hii. Tumeyasoma yote haya ili nasi tujifunze sehemu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati wa kula, sawa sawa iwe unapotaka kuanza chakula au wakati unaendelea na chakula au hata baada ya kumaliza chakula. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Naam, sual.